Tazamia hili ambapo serikali imetangaza msako mkali dhidi ya wanaokiuka sheria za barabarani kipindi cha sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema idadi ya vifo kutokana na ajali za barabarani imeongezeka kwa kiasi kikubwa mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana. Tayari watu 4449 wamefariki ikilinganishwa na watu 4285 mwaka 2021. Wizara ya Usalama wa Ndani ikisema inalenga sana wauzaji wa pombe haramu na wanaopanga maovu kipindi hiki cha Krismasi. Mwenzangu Willy Lusige amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na tutakuwa tunaungana naye kwenye njia ya simu aweze kutujuza labda mikakati iliyowekwa ni ipi katika kuweza kudumisha usalama wakati huu wa shamra shamra za sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya. Willy Lusige, habari ya asubuhi.
Tayari kama ulivyoweza kutaja kwenye taarifa yako ya kwanza kuhusiana na kisa cha hiyo ajali ambayo imeweza kushuhudiwa katika eneo la Sachangwan pamoja na eneo la Kikopey na barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru na pia maeneo mengine ya magharibi mwa nchi pamoja na Nyanza, ni mojawapo ya barabara ambayo imetajwa kuwa hatari zaidi kipindi hiki cha Krismasi pamoja na msimu wa sherehe za mwaka mpya. Katika hotuba ambayo ilikuwa inatolewa na wale mawaziri wawili, waziri wa masuala ya usalama wa ndani Kithure Kindiki na mwenzake wa masuala ya barabara pamoja na usafiri ambaye ni Kipchumba Murkomen, na walikuwa wanatoa taarifa hii kwa minajili ya msimu huu wa Krismasi ambao tayari ushang'oa nanga na tunatarajia kwamba utafululiza moja kwa moja hadi mwaka mpya. Kwa hivyo kile ambacho kimeweza kujitokeza zaidi ni kwamba mwaka huu, mwaka 2022, umeweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya vifo vinavyotokana na ajali za barabarani kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Kenya, takwimu zikionyesha watu 4449 wamefariki kufikia sasa hivi kutokana na ajali hizo ambazo zinajumuisha wale wengi wao wakiwa ni wale ambao wanatembea kwa miguu, ambao tayari watu 1595 wameweza kufariki, na wakifuatwa kwa karibu sana na waendesha bodaboda ambao pia idadi yao sasa imeanza kuingiza wasiwasi nchini, manake takriban wanabodaboda 1190 wameweza kufariki katika ajali za barabarani tangu mwaka ulipoanza kufikia hadi sasa, na ikiwa bado zipo siku kadhaa kabla ya mwaka mpya kuweza kufika. Lakini kile ambacho kimeweza kujitokeza rasmi kutokana na hotuba hiyo kwamba kuna mengi ambayo yanafaa kufanywa, hususan kipindi hiki ambacho tutakuwa na watu wengi wakisafiri kutoka miji tofauti tofauti kuelekea vijijini, labda kuweza kukongamana na ndugu jamaa na marafiki katika kipindi hiki ambacho kina shamra shamra nyingi zikiwemo za Krismasi na mwaka mpya. Na jambo ambalo serikali imeweza kuweka wazi hususan katika baina ya wizara hizi mbili za barabara na usalama wa ndani ni kwamba watakuwa wanawekeza zaidi katika kujaribu kupunguza ajali hizi, na wamesema jambo la kwanza watakuwa huenda wakaweza kurejesha vile vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika kuweza kugundua ikiwa mwendeshaji gari ameweza kubugia pombe, hususan tunavyoviita alcohol. Maanake wamesema watakuwa wanatumia njia zote ambazo ni njia mseto za kuweza kuhakikisha kwamba hakuna visa vingi vya ajali, na wakasema mojawapo ya sababu kubwa ambazo ni kwa nini tumekuwa na ajali hizi kipindi cha Krismasi ni madereva ambao wanabugia pombe kupita kiasi, na wakasema wataweza kurejesha sheria ambazo zilikuwa zinatumika katika siku za nyuma, labda kuweza kufahamu madereva ambao wamebugia pombe na kuweza kuwachukulia sheria. Na kando na hayo pia wameweza kusema watakuwa wanapiga msasa magari ya usafiri wa umma kuweza kuthibitisha ikiwa yameweza kufuata sheria, kama wameweza kupata leseni na kama itakuwa wanawabeba abiria ambao ni idadi ambayo inafaa, kwa sababu wanasema pia kipindi hiki cha Krismasi huwa na mapungufu ya magari ya usafiri na watu wengi huona ni heri waweze kupanda magari hata ikiwa ni wengi kupita kiasi. Alafu jambo la tatu wameweza kusema pia kutakuwa na vizuizi vingi barabarani, kwa hivyo wale ambao wanasafiri kwenda vijijini wawe tayari kusimamishwa kila mara na maafisa wa trafiki pamoja na maafisa wengine wa polisi ambao watakuwa wanatekeleza jukumu na kuweza kukagua magari yote na kuhakikisha yako salama. Na pia wameweza kuwaomba wamiliki wa magari ya usafiri wa umma kuweza kupunguza pia idadi za usafiri wa usiku, maanake takwimu hizi zimeonyesha wazi kwamba asilimia kubwa zaidi ya ajali ambazo zinashuhudiwa taifa hili zimekuwa zinatokea kipindi cha usiku, ambapo huenda madereva hawana uwezo mzuri wa kuweza kuona mbali kutokana na kiza, na pia madereva wengine wanakuwa wamefanyishwa kazi muda mrefu, wamesafiri mchana na pia kusafiri usiku. Kwa hivyo pia wizara ya usafiri ikaweza kuwaomba wamiliki wa magari ya usafiri wa umma kuweza kuhakikisha kwamba wana madereva wawili kila gari, ambao mmoja anaendesha mchana na mwingine anaendesha usiku, ikiwa ni lazima magari hayo yaweze kutekeleza majukumu mchana na usiku. Lakini kando na hayo pia wizara ya usalama wa ndani ikiongozwa na Waziri Kindike imeweza kusema ya kwamba pia Wakenya watarajia kutakuwa na msako kila mahali, hususan kuweza kuwakaba ambao wanaonekana kujihusisha sana na maswala ya madawa pamoja na unywaji wa pombe kipindi hiki cha Krismasi. Na kando na hayo pia akasema kutakuwa na msako katika yale maeneo mbalimbali ya burudani kuweza kuhakikisha kwamba labda yameweza kukidhi sheria zote za kuwa na leseni. Kando na hayo pia kuuza pombe ambazo ni halali, na jambo la tatu kuweza kuhakikisha kwamba watu ambao ni wachanga ambao hawajafikisha umri wa miaka 19 hawajaruhusiwa pia kuingia katika vituo hivyo kuweza kujiburudisha. Kwa hivyo kile ambacho amesema, msako utaweza kuongezwa na wale ambao wanasafiri waweze kujipanga, maanake serikali inaonekana kuwekeza zaidi katika usalama wa barabarani kutokana na hizi takwimu ambazo zinashangaza, ikiwa takriban zaidi ya waendesha bodaboda 1,000 wameweza kufariki, wale watembea kwa miguu 1,500 pia wameweza kufariki kutokana na ajali hizi za barabarani. Kwa hivyo wamesema wana wasiwasi mkubwa kipindi hiki cha Krismasi, na njia mojawapo tu ya kuweza kudhibiti hali hii ni kuweza kuongeza ule usalama barabarani na pia kuhakikisha kwamba kuna vituo vingi vya maafisa wa polisi pamoja na wale wa trafiki kuweza kukagua magari ya usafiri kuhakikisha kwamba yanakidhi mahitaji ya sheria za barabarani kipindi hiki cha Krismasi. Hadia.
Na asante mwenzangu Willy Lusige akitupatia tu kwa muktasari baadhi ya mikakati iliyowekwa na vilevile maafisa usalama kuweza kuhimizwa kufanya kuwawinda wale wanaouza pombe haramu na pia kuhimiza hususan kila mmoja kuwa makini barabarani wakati huu ambapo safari za barabarani zinakuwa ni nyingi mno watu wanapoelekea.